Nimetunga sheria, nyinyi mmepona. Natunga sheria. Ndoa zinazofuata baada ya hii, bila wanafamilia, bila waumini, nitaambia kwaya, funga vya kwenyu muende zenu. Nitabaki na wanandoa peke yao, wataimba wenyewe. Lakini pia nitawapiga fine, kwa sababu mkitoka hapa ukumbi zimejaa, lakini kwa misa hawapo. Kwa hivyo niko naenda kuweka sheria, mtu asiyeleta wa ndugu zao kuja kwa ajili ya misa anapigwa fine na kwaya, nawaambia asante sana, mmepata cha kwenu, nenda nyumbani. Kuanzia leo, hiyo ndio sheria naweka. Haiwezekani watu wanakuja tendo muhimu ndio hapa, lakini hawaji, lakini ukumbi wamejaza. Hiyo kendeke itakoma sasa, hatutaendelea hivi. Inakuwaje kanisa halina watu? Halina watu, angalia kule nyuma, hamna watu, lakini ukumbi hivi wamejaa. Kanisani hawapo, kumsindikiza ndugu yao ambaye anafunga ndoa. Inafungwa hapa, sio ukumbini. Sasa haiwezekani kwamba watu hawaji kuombea wanandoa, lakini wanaenda kula na kunywa na kulewa. Hiyo hapa tutaimaliza. Usipoleta ndugu yako, waambie wanandoa wengine, wasipoleta ndugu zake watu kuja kwa ajili ya misa, anatoa fine, na fine haitakuwa chini ya milioni, sio chini ya milioni, kwa sababu ukumbini mmetumia zaidi ya milioni. Huwezi kuniletea faini ya 200,000, hapana, milioni kwenda juu. Na mimi nitawafungisha tu nyinyi wawili pamoja na wasimamizi wenu, mnaenda, lakini mimi mfukoni milioni yangu imeingia, na hiyo milioni haitaenda kwa sadaka ya kanisa, itakuwa ya kwangu kula na kunywa. Hiyo nawahakikishia. Waambie wanandoa wengine kuanzia Jumamosi ijayo kutakuwa na ndoa. Wasiponiletea waumini hapa watakiona. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni sheria ya mtambo.